Kazi na utu. Nawashukuru sana. Ndugu naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Tanzania Bara, ndugu yetu John Mongella, Comrade Bashir Wali, katibu mkuu mstaafu na mratibu wa shughuli za kampeni ukanda huu, anamalizia mkoa wake hapa Tabora, lakini kwa sababu ya nondo zake tutampanga upande mwingine. Ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora, ndugu yetu Saidi Nkumba, Comrade mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa toka mkoa huu wa Tabora, viongozi mbalimbali wa chama na jumuiya zake katika ngazi zote taifa hadi hapa tulipo, mgombea wa ubunge dada yangu Mama Sita, wagombea wa nafasi za udiwani mliopo hapa, viongozi wetu waheshimiwa, viongozi wetu wa dini, wazee wetu wa Urambo, vikundi mbalimbali vya burudani, vikundi vya hamasa, ndugu wananchi, wana CCM wa Urambo, CCM oye! Mlimhola, mliho, kazi na utu. Asante sana. Awali ya yote, naomba mniruhusu nami niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kunikutanisha nanyi tena hapa Urambo. Niseme pia kwamba nimefarijika sana kuja kwenye jimbo hili, jimbo la kwetu. Kwa nini nasema jimbo la kwetu? Mama Sita alinipokea bungeni, bunge la 10, tukiwa wadogo wadogo, Mama Sita alinipokea. Kwa hiyo nililelewa naye kwa miaka 5 na malezi yalikolea. Lakini la pili, marehemu kakaangu Mzee Sita. Kwa Mama Sita ni dada yangu, pande mwingine ni wifi yangu. Marehemu kakaangu Mzee Sita alinilea vyema wakati wa jimbo la bunge la katiba, na mnajua yalitokea nini, na kule ndiko kulikoonekana uwezo wangu na vipaji vyangu, lakini yote chini ya mlezi wangu kakangu marehemu Mzee Sita. Kwa hiyo niko kwenye jimbo la nyumbani. Urambo oye! Nawashukuru wana Urambo kwa kunipokea kwa mapokezi makubwa hivi, lakini pia kwa bashasha kubwa hivi. Nilikuwa namwambia naibu katibu mkuu, umeuona uwanja, vibe sio la kawaida, bendera ziko juu wakati wote. Wana Urambo oye! Nawashukuru sana. Ndugu zangu, chama chetu cha Mapinduzi kina historia ya utekelezaji wa mambo yote au mengi tunayoahidi kwenye ilani ya uchaguzi. Ukiangalia ilani ya uchaguzi ya miaka 5 iliyopita ya mwaka 2020 2025, ukiisoma vizuri utakuta 90% ya yaliyoahidiwa mle yametekelezwa. Lakini si hayo tu, kuna mengine hayamo kwenye ilani, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imetekeleza. CCM oye! Nyinyi ni mashahidi yale yaliyotekelezwa hapa Urambo. Mama Sita mgombea ubunge ameyasema vizuri sana, nami sina haja ya kuyarudia. Nyinyi ni mashahidi, mnayajua vizuri. Lakini nataka niwapongeze Urambo. Nakumbuka vyema wakati tunakaribia kufunga bunge la 10, Mama Sita alisimama na machozi yakamtoka kuomba barabara ya lami inayoelekea Tabora. Mama Sita, uongo kweli? Wakati ule Tabora hakuna barabara ya lami hata ile kubwa inayoelekea huko. Mwaka 15-20 wakati wa uongozi wa hayati mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli, tukaanza kujenga barabara ya lami inayokuja Urambo, inayokuja Tabora. Lakini leo nilipokuja Urambo mara ya mwisho nilikuta vibarabara vipo, lakini sio kama nilivyoona leo. Leo Mbali na barabara inayotuleta Tabora, lakini ndani ya Urambo, ndani ya miji yote niliyozunguka, lami imeenea. Hongereni sana. Hongereni sana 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 kwa yote hayo. Pamoja na yote yaliyosemwa ambayo tumefanya kwenye sekta ya elimu, sekta ya umeme, sekta ya afya, maji safi na salama na ujenzi wa mabarabara, bado natambua kwamba wana Urambo bado mna kiu ya maendeleo. Sasa kusimama kwangu hapa, nitakwenda moja kwa moja nijielekeze katika yale ambayo tunakuja kuyatekeleza. Kwanza nizungumzie kidogo kuhusu zao la tumbaku. Hapa Urambo wameimba vijana wangu wale kwamba tumbaku ndio mkombozi wa uchumi wa Urambo. Sasa nina takwimu chache zinazonionyesha kukua kwa uzalishaji wa zao la tumbaku. Mwaka 2021-22, mwaka wetu wa kwanza kuingia, na Bashe nadhani alikuwa naibu waziri wa kilimo, akiwa naibu waziri wa kilimo, Urambo ilizalisha tani 11,208 za tumbaku. Tunavyozungumza leo hapa, Bashe akiwa waziri kamili wa kilimo, Urambo imezalisha tani 20,492. Lakini wakati ule mwanzo tumbaku ilikuwa inanunuliwa kwa kuchaguliwa. Hii daraja la kwanza, la pili, la tatu, hii reject haichukuliwi. Lakini Bashe alivyokuwa waziri wa kilimo amejitahidi kutafuta makampuni ambayo wanachukua tumbaku yote. Hakuna reject, tumbaku yote. Lakini zaidi ya hapo amejitahidi kufufua kiwanda cha tumbaku pale Morogoro, ambapo tumbaku tunayozalisha inakwenda pale, inaongezwa thamani, ndipo inasafirishwa kwenda nje. Sasa mapato ya wakulima ndani ya Urambo mwaka 21-22 wakulima walipokea dola za Marekani 11 milioni. Sasa hizo ukizigeuza kwa pesa yetu ni pesa nyingi sana. Lakini mwaka jana wa fedha 24-25 dola milioni 50 zimeingia hapa Urambo. Hizi ni fedha nyingi. Kwa usishangae ndugu zangu kuona maendeleo ya makazi Urambo, nyumba zimebadilika na mambo mengine mengine, maduka mabarabarani, mambo mengi tu. Urambo oye! Urambo kwa maendeleo. Lakini vile vile Bashe huyu amejitahidi kupandisha bei ya tumbaku. Miaka ile wakati tunaingia, bei ya tumbaku ilikuwa ni dola 1 kwa tani. Sasa ni dola 2.5 kwa tani. Kwa hiyo tumbaku imepanda bei yake kwa 120%. Kwa hiyo uzalishaji na mapato ya wakulima yameongezeka kwa 100%. Tumbaku oye! Sasa naungana na vijana wale wa hamasa walipoimba kwamba tumbaku ndio mkombozi wa zao hili. Niwahakikishie kwamba tunakwenda kufanya kila inavyowezekana kulibembeleza zao la tumbaku na kutafuta masoko bora zaidi ya zao la tumbaku. Wito wangu wana Urambo na wana Tabora kwa ujumla, kupunguza kukata miti, kwa sababu tumbaku hii inachomwa kwa kutumia makuni, tena yale manene manene yale. Kwa hiyo miti, nimepita huko naona visiki vimeenea, mti mmoja mmoja, lakini visiki ni vingi. Tunakwenda kwenye teknolojia mpya, tutakausha tumbaku kwa teknolojia mpya, na twende tuione teknolojia na tuichukue na tupunguze sasa kukata miti, ili Urambo yetu, Tabora yetu iweze kutunza mazingira yake, mvua zinyeshe, vyanzo vya maji vibakie, na tuweze kupata maji ya kutosha kwa kilimo na matumizi yetu. Urambo oye! Tabora oye! Nawashukuru sana. Sasa nigusie mambo mengine ambayo baada ya miaka mitano ile tuliyoyatekeleza ambayo ndio yametupa ujasiri wa kuja kwenu kuomba tena kura zenu. Mtupe ridhaa ya kuendesha serikali, Chama cha Mapinduzi kiendeshe serikali kwa miaka 5 ijayo. Na mtakapotupa ridhaa, tunakuja kufanya yafuatayo Urambo. Tunakuja kujenga shule nyingine 12 za msingi na sekondari. Lakini katika kilimo tajenga soko la mazao pamoja na skimu 2 za umwagiliaji maji, skimu za Uyogo na hizi mbili. Jengine kwenye miundombinu, Mama Sita ameomba barabara hapa. Sasa sina hakika kama barabara ninazozitaja zimeingia zile alizoomba. Lakini kwenye ilani yetu tumesema tutajenga barabara kwa kiwango cha lami, barabara za Emirates, Mnyonge na huko Usoke alikoomba Mama Sita. Lakini pia kuna barabara ya Urambo jionee mwenyewe mpaka Ukwanga. Kuna barabara ya Igunguli Milambo, na hiyo nayo itakwenda kwa kiwango cha lami. Lakini barabara ya Urambo Itebulanda mpaka Kangeme kwa kiwango cha lami. Barabara nyingine ni Izimbili na mpaka Mabama, Tebela mpaka Uwima na Usoke, Kalembela na Kinwa. Barabara hizo zote zinakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami ndani ya miaka 5 inayokuja. Sasa sina hakika barabara aliyoiomba Mama Sita, lakini jana nikiwa Igunga kuna barabara ilizungumzwa ambayo inatokea huko Kahama. Kwa hiyo nadhani tutaangalia ile iliyoombwa Igunga na hii iliyoombwa hapa na tuone tunaweza tukaziunganisha kwa namna gani. Lakini jengine tutakalolifanya, tutajenga soko jipya mtaa wa St. Vincent pamoja na kuendeleza ujenzi wa vibanda katika stendi kuu ya mabasi. Ndugu zangu, hayo ndiyo tuliyoyapanga, lakini hatuna hapa mwisho. Haja zinavyotokea tutaendelea kuzitekeleza. Kama nilivyosema, masuala ya elimu, afya, maji, umeme, hayo ni ya kawaida, tutaendelea kuyafanyia kazi. Niliyoyataja hapa ni ya ziada tutakayokwenda kuyafanya ndani ya miaka 5 ijayo. Urambo oye! Vijana oye! Wazazi oye! Kina mama oye! Niseme nisiseme? Vijana viva vijana! Wazazi uchungu wa mwana! Wanawake moto moto! Sasa niseme hivi, kwa mara ya kwanza kwenye nchi yetu, kwa mara ya kwanza miaka yote wagombea urais wanatolewa na jumuiya ya vijana na jumuiya ya wazazi. Manake wanaume anakuwa umoja wa vijana, akikuwa kama kina Bashe wanakwenda umoja wa wazazi. UWT haikuwahi kutoa mgombea urais. Huu ni mwaka wa kwanza, ni mara ya kwanza kwa UWT kutoa mgombea wa urais. Kwa nini nasema hivyo? Kina mama wa Urambo, kuanzia sasa vitenge kiunoni, kiatu mguuni, twende tukasake kura za mgombea wetu wa urais. Ni mara yetu ya kwanza tunamuweka mgombea wetu wa urais mwanamke, kina mama UWT. Twendeni tukasake kura za mgombea wetu. UWT oye! Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niungane na Mama Sita, na wala sitaki kuwaita tena hapa wapige magoti. Walishakuja Mama Sita, mnamjua, madiwani mmewaona, tulishawakabidhi ilani zao za kufanyia kazi, kuombea kura. Sasa mimi niombe kura.
Kwa niaba yao na kwa niaba yangu, Mama Sitta sogea. Madiwani kama mtawahi mje mjipange hapa haraka haraka.
Madiwani karibuni, mjipange hapa mbele mara moja mkiwa na ilani zenu mkononi, mjipange kwa mstari mmoja. Mheshimiwa mgombea Mama Margaret Sitta, karibu.
Madiwani oye!
Subiri kwa madiwani, tutawanyoa kwa wabunge, tutawakomesha kwa urais.
Sasa Mama Sitta alivyoomba, aliomba kiurambo urambo, wakapiga magoti. Mimi kwetu nikiomba na kuwa mnyenyekevu kweli na maneno ile laini sana. Sasa nitaomba kikwetu na mimi hapa leo. Nitamkabidhi ilani mbunge wenu, nitamkabidhi ilani kubwa ya kitaifa na ile ndogo ya mkoa wa Tabora. Na ndani ya ile ndogo kuna jimbo la Urambo, mambo yaliyofanyika na yatakayofanyika kwa urahisi wa kuambia wananchi. Madiwani walishakabidhiwa. Sasa ndugu zangu, nimkabidhi Mama Sitta ilani halafu nije niombe kura.
Mgombea ubunge anakabidhiwa ilani. Piga makofi wana Urambo. Urambo oye!
Sasa ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, naanza ile lugha laini Kwa heshima na taadhima, mimi mgombea urais kwa kupitia Chama cha Mapinduzi, Mama Margaret Sitta mgombea ubunge kwa kupitia Chama cha Mapinduzi, na madiwani wetu hawa kwa kupitia Chama cha Mapinduzi, madiwani wetu wa kata, lakini na viti maalum. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie uzima na uhai. Tarehe 29 mwezi wa 10 muende mkakipigie kura Chama cha Mapinduzi. Kwa utatu wetu, mgombea urais, mgombea ubunge na madiwani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awabariki, awape uhai na uzima. Tarehe 29 kila aliyeandikishwa kupiga kura tuamke mapema tukapige kura zetu. Ndugu zangu wana Urambo, kama mnakubaliana na mimi, naomba nione bendera na mikono juu. Na hesabu kura zangu hapa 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 hapa. Urambo kura zipo. Nawashukuru sana, Mungu awabariki na tunaomba kura zenu. Asanteni sana.
Weka mikono juu kwa mama, weka mikono juu wana Urambo, weka mikono juu Dr. Samia.